Tunawapa hongera sana taifa la Armenia kwa kutambua ukweli na kujua ni kipi kinachopaswa kufanywa hasa kuhusiana na hii hati ya ICC, International Criminal Court, walivyo process hiyo hati ya kukamatwa kwa Vladimir Putin kwa kosa la kuwahamisha watoto kiharamu kutoka katika taifa la Ukraine na kuwapeleka upande wa Urusi kuepusha na vita. Kwa tunawapongeza sana. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Isaya Benson Mwakilembe majina yangu, nami niko kuchambua mambo mbalimbali na taarifa mbalimbali zinazoendelea ulimwenguni. Na hapa tayari tuna taarifa kutoka kwa taifa la Armenia kuwa wao wameondoa signature yao katika hati ambayo inaruhusu mahakama hii ya uhalifu wa kivita kuweza kumkamata Vladimir Vladimirovich Putin, kwa sababu na wao wameshatambua utakatifu wa Vladimir Putin. Kumbuke kuna jaji mmoja aliwahi kusema mahakama hii imejengwa kwa ajili ya Waafrika wawe wanakamatwa tu kama mbuzi na wahuni kama Vladimir Putin, lakini haikujengwa kwa ajili ya watu wa magharibi. Na ndio maana unaweza ukashangaa ukweli uko wapi. Sasa naomba hapa nikupe taarifa namna ilivyo. Taarifa inasema hivi: Armenia imeondoa kuunga mkono hati ya ICC ya kukamatwa kwa Vladimir Putin. Armenia imeondoa saini yake katika tamko la Baraza la Ulaya linalounga mkono hati ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC ya kuzuiliwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Hati ya Baraza la Ulaya iliyochapishwa Septemba 6 inaorodhesha nchi zilizounga mkono tamko hilo, lakini Armenia ambayo ilitia saini mradi huo haimo katika orodha ya mwisho. Bado hakuna maoni rasmi kutoka kwa mamlaka kuhusu suala hili. Hapo awali Mongolia ilikataa kufuata amri ya ICC ya kukamatwa kwa Putin. Kumbuka juzi Vladimir Putin alikuwa yuko Mongolia katika kuadhimisha hiyo miaka ambayo walikuwa wanaadhimisha ushindi dhidi ya vita kati ya Mongolia na Japan miaka hiyo. Kwa walikuwa wanafanya maadhimisho na walimualika Vladimir Putin pale. Na ukumbuke Mongolia ni mwanachama wa ICC, na ICC ikawaomba Mongolia kuwa tunaomba Vladimir Putin akishafika hapo muweze kumkamata alafu aweze kuletwa huku. Mongolia wakasema ujinga huu hatufanyi, na mwamba katinga Mongolia kafanya ziara yake. Baada ya hapo akawa anarejea katika majukumu yake. Sasa Armenia ni taifa lingine tena ambalo na lenyewe limeondoa saini yake katika hati, maana hili ni azimio la Ulaya. Azimio la Ulaya kuwa Vladimir Putin anatakiwa akamatwe kwa sababu ya kuhamisha watoto kiharamu kutokea huko katika taifa hili la Ukraine, kwa sababu wako kwenye vita kati ya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo watoto, kwa sababu ndo wanakuwaga wahanga, hawajui chochote, wale tunaitaga watoto ni malaika. Vladimir Putin akaamua kuwahamisha watoto, basi hilo likawa ni kosa mojawapo la hivyo. Lakini ICC ni watu ambao wana nyuma kuna backup, nyuma kuna watu wanaowasupport ambao wanaambia hebu sasa fanyeni hivi, hebu fanyeni hivi. Ndio maana unaona wako hivi, kwa sababu hawa watu wa Ulaya wamepigwa vizuri sana na Vladimir Putin, wameshughulikiwa vizuri mno na Vladimir Putin, mtakatifu wa vita huyu. Kwa hiyo baada ya hapo ndio maana unaona wanachoamua kukifanya ni kuwa sasa hii mahakama ihusike kwa ajili ya kumkamata Vladimir Putin. Lakini angalia na kumbuka hiyo kauli ya huyu mkuu aliyewahi kuwa kiongozi wa hii mahakama ya ICC kwa kile alichokiongea kuwa mahakama hii ilijengwa kwa ajili ya Waafrika ndio waweze kushtakiwa. Yaani sisi huku Afrika hatuna uwezo wa kujenga mahakama yetu. Viongozi wetu wa Afrika wakikosea tuwashtaki kwenye mahakama zetu. Uwezo huo wanatukuambia sisi hatuna huo uwezo. Lakini pia hata hiyo mahakama yenyewe ya ICC bado majaji sio kutokea Afrika, na kama ni kutokea Afrika ni wale wanaofuata matakwa yao. Kwa viongozi wa Afrika ndio hawa wanakamatwa wanapelekwa kule, alafu akasema na wapuuzi kama Vladimir Putin, lakini haikujengwa kwa ajili ya watu wa magharibi. Ndio maana Tukawa tunashangaa. Tuna waziri mkuu pale katika taifa teule la Mungu pale, ameua watoto, ameua wamama. Mbona huyu, mbona haya mataifa makubwa ndio yanamkingia kifua na kumlinda? Okay, tunajua wote kuwa hawa wazee wa Gaza wao walikuwa wamefanya ule uvamizi wa tarehe 7 mwezi wa 10 kwa ajili ya kwa ajili ya kulazimisha taifa la Israeli waweze kuingia kwenye makubaliano kwa ajili ya kubadilishana wafungwa. Na ukumbuke hii ni migogoro ya muda mrefu kati ya Israeli na Wapalestina. Ni migogoro iko muda mrefu, siku nyingi sana. Migogoro hii ipo tu. Lakini tukawa tunashangaa, sawa, huyu yeye alisema kuwa naenda kuwatafuta wazee wa Gaza kwa sababu wamefanya kitendo cha kigaidi. Tukasema okay, kwenye sheria za Umoja wa Mataifa it's okay, iko namna hiyo. Lakini matokeo yake ameenda kufanya kitu tofauti na kitu ambacho alikuwa amekiongea, kwa sababu alitakiwa adili na hawa wazee wa Gaza au Hamas wenyewe ndio adili nao, lakini matokeo yake ni kwenda watoto maisha yao, wamama ndivyo hivyo wanapotezwa. Na sasa hivi idadi watu wasema tu hivi ni vyombo vya magharibi vinasema ni 40,000, lakini idadi sio 40,000. Huyu bwana ameua watu zaidi ya 160,000. Mbona hatuoni hii mahakama ikiwaambia Marekani mkamateni? Lakini hawa Armenia wamejua na wameona ukweli uko wapi, kwa sababu leo hii unawezaje kumkamata mtu ambaye amewaepusha watoto na vita, kuwapeleka Urusi mahali ambapo ni salama, alafu ukaacha watu wanaouaga watoto? Kwa mfano nikuambie kitu kimoja, mtu ambaye pia angetakiwa mpaka leo hii angekuwa tayari yuko kwenye hii mahakama ya ICC. Kuna rais wa Marekani, aliwahi kuwa rais wa Marekani, Barack Obama, mnamkumbuka vizuri sana, kwa sababu kwenye utawala wake kuna hizi nchi mbili, nchi ya Syria na nchi ya Libya. Amefanya hizo operation. Kumbuka anakuambia tunaenda kuivamia Libya, hatuna shida sisi na raia wa Libya, lakini shida yetu sisi ni Gaddafi. Lakini bado wakisema shida yetu ni Gaddafi, bado wanaenda wanapiga mabomu ambayo yanasababisha mauaji ya watoto, mauaji ya raia wasiokuwa na hatia hapo Libya. Alafu wanasema shida yetu sisi ni Gaddafi, lakini nyinyi raia wa Libya hatuna shida na nyinyi. Bado wanaipiga mabomu mazito Libya. Ndio leo hii inaenda kaangalia Libya ilivyo. Lakini kadhalika pia kwenye utawala wa Barack Obama, mnakumbuka hata Syria pia mambo yalivyokuwa kule. Hujaisikia hii mahakama ikisema huyu anatakiwa akamatwe kwa mauaji aliyoyafanya kati ya haya mataifa mawili kuua watoto. Lakini leo wanaenda kukamata mtu ambaye amewaondoa watoto kuwaepusha na vita, akawapeleka upande wa Urusi mahali salama, ndo unaambiwa huyu ndo anafaa kukamatwa. Niambieni, Vladimir Putin ameua watoto wangapi katika mataifa mangapi aliyoyavamia kama walivyowahi kufanya Ulaya pamoja na Marekani? Niambieni, nitajieni leo hii. Tukimwitaga Putin ni mtakatifu wa vita, watu wao hawaelewi. Watu wasema tu, oh, kwa nini mnapenda kumsifia huyo ni muuaji? Ni muuaji kwa sababu umebeba western mind, umebeba akili za kimagharibi. Ndio maana unamuona Vladimir Putin kama huyu ni muuaji. Lakini Putin ni mtakatifu wa vita kwa sababu anapigana vita takatifu. Huyu sisi tunamuitaga ni mtume. Sijui kama mnanielewa. Kuna mitume na manabii na mashujaa ndani ya Biblia na ndani ya msaafu waliokuwa wanapigana vita takatifu. Ndio huyu sasa nani? Vladimir Putin. Tofauti na hawa ambao anasema naenda kupigana na hili jeshi kwa sababu hawa ndio walikuja walituvamia huku, alafu kule anaenda anaua raia wasiokuwa na hatia. Hiyo ni tofauti kabisa na Vladimir Putin. Haya, mimi ningetegemea hii mahakama hii ya ICC ingeweza basi kuwakamata. Kuna watu wawili ambao wako wanatamba tu mitaani na hata husikii hata kama wame process hati ya kuwakamata. Wa kwanza alikuwa ni Tony Blair, wa pili angekuwa ni rafiki yake huyu ibilisi mwenzie huyu anaitwa George Bush aliyekuwa rais wa Marekani, kwa sababu hawa ndio waliongoza operation ya kwenda kumuua Saddam Hussein Iraki, wakidai ana silaha za maangamizi, ana silaha za nyuklia, huku wanajua ukweli kuwa Saddam Hussein hakuwa na silaha za nyuklia. Ukweli wanaujua kabisa, lakini kwa sababu Saddam Hussein amekataa kuwauzia mafuta, wakaenda na hiyo Propaganda kuwa huyu ana silaha za nyuklia. Sasa hapa, yani, unajua kuna vitu vya ajabu. Mnaenda kumvamia mtu ambaye hajawahi kukiri hata siku moja hadharani kuwa nina silaha za nyuklia. Mnaacha mtu ambaye kila siku anafanya majaribio kwa sababu mnajua huyu kweli silaha za nyuklia zipo na tukienda kichwa kichwa huyu atatuua. Kwa nini msiende kwa Kim Jong Un ambaye yeye kila siku anafanya majaribio ya silaha za nyuklia? Kwa sababu wanajua ukweli ni kuwa Kim Jong Un ana silaha za nyuklia, na wakijaribu kufanya hivyo kiama kinakuja huko kwenye taifa hilo la Marekani. Lakini walienda kumtafuta mnyonge. Unajua tulipokuwa shuleni tulikuwa yani ukiona kuna lijitu likubwa likubwa hivi linakuja linakuonea we mdogo mdogo. Kuna kauli tulikuwa tunasema, unaonea dagaa, onea kambale. Yani aende akaonea wakubwa wenzie kule. Sio anakuja huku kutupiga piga tu sisi watoto wadogo wadogo. Ndivyo ilivyo sasa kwa Marekani. Yani akaonea mtu ambaye anajua kabisa hana hizo silaha, matokeo yake akatengeneza propaganda ulimwenguni watu waweze kumchukia Saddam Hussein na kudhani kuwa Saddam Hussein ana silaha za maangamizi. Na wakasema kuwa hatuna shida na Saddam, na raia wa Iraki, hatuna shida na nchi ya Iraki, shida yetu ni Saddam Hussein. Lakini bado wakawa wanatupa mizinga mikubwa mikubwa, wanalipua mabomu makubwa makubwa, wakaua wamama, wakaua watoto, wakaua wazee, wakaua watu wasiokuwa na hatia. Haukuwahi kusikia mahakama ya ICC ikisema tumeandaa arrest warrant kwa ajili ya hawa watu wawili, mashetani hawa wawili ambao wameenda kufanya kazi za kishetani. Tunasema mashetani sio tunatukana, hapana. Biblia inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, Yohana 8:44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye ni muuaji tangu mwanzo, na asemapo husema maneno ya uongo, hasemi mambo ya ukweli. Sasa hawa si walidanganya, hawa si walienda waliua watu wasiokuwa na hatia. Sasa tukiwaita kwa sababu shetani sio lazima aje na mapembe hivi. Shetani ni handsome, yani kama hivyo Bush mnavyomuona, huyu George Bush. No, ni jamani handsome. Yani huyu mwenzake Tony Blair, yule jamani ni handsome, lakini ni shetani. Kwa nini? Kwa sababu ya uhalifu wanaofanya. Sasa ndio maana unaona Armenia wakaona hii inabidi tuondoe saini yetu katika huu mkataba wa ICC kutaka kumkamata wamegundua, wametubu. Yani wametubu, wamegundua kuwa mbona tunataka kumkamata mtakatifu? Halafu huku kuna wahuni wanazurura zurura tu mitaani. Umeona, tunataka kusaini hati ya kumkamata mtakatifu Vladimir Putin. Huku kuna wahuni wakina Tony Blair wanazurura mitaani, wakina George Bush wako mitaani, wakina Obama wako mitaani, na huyu waziri wa taifa teule la Mungu yuko mtaani anazurura. Tunamwandikia mtakatifu akamatwe. Hapana, wakaamua kufanya nini? Wakaamua hawa mimi nawafananisha na nani yule Pilato aliyesema jamani, mimi nimenawa mikono, damu ya huyu mtu iwe juu yenu na vichwa vyenu. Ndicho ambacho Armenia wamekifanya. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, na washukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana.